Ni vilio na majonzi katika kata ya Katesh, Gendabi, Jorodom na maeneo mengine yanayozunguka mlima Hanang. Mafuriko makubwa ya maji yaliyotiririka kwa kasi kutoka mlima Hanang yakiwa na mawe, magogo yamevamia makazi ya watu katika kijiji cha Jorodom, Gendabi pamoja na Katesh na kusababisha madhara makubwa. Taarifa ya mkuu wa mkoa wa Manyara Queen Sendiga imeeleza kuwa idadi ya watu waliofariki kutokana na mafuriko imefikia 47 huku majeruhi wakiwa ni 85, vyakula kuharibiwa huku watu wakikosa makazi. Mkuu wa mkoa wa Manyara Queen Cuthbert Sendiga akiwa na kamati ya ulinzi na usalama wamefika katika eneo la tukio na kujionea hali ilivyo. Eneo la mji wa Katesh, maeneo ya biashara kama maduka, eneo la soko kuu Katesh pamoja na stendi ya mabasi ni maeneo yaliyoathiriwa vibaya na mafuriko hayo. Juhudi mbalimbali za wananchi zinaendelea kutafuta miili iliyofukiwa na matope. Baada ya kikao cha mkuu wa mkoa wa Manyara na viongozi wengine kuketi usiku huu, inaeleza kuwa wanajeshi zaidi ya 300 wanatarajiwa kutua maeneo yaliyoathiriwa ili kuendelea na zoezi la uokoaji, ikiwa ni pamoja na kutafuta miili iliyofukiwa na matope. Wakazi wa maeneo hayo wanasema hawakutarajia hali hiyo iliyotokea, kwani mvua iliyokuwa ikinyesha siku ya Jumamosi ilikuwa ni mvua ya kawaida na ilianza saa 3 za usiku
Tano. Alafu na jinsi sasa hii hapo moja moja watu waliowaziwa na mtu huyo mtu utampataje? Mpaka uje utoe magogo hayo. Ili tope atampata mtu namna gani ili? Sio mtu watu.
Kuna mmoja pale amebeba mabucha yetu tunamuona kwa macho hivi.
Tuli mwenyewe amepigwa tafutani na hii hata anazuia hii.
Na ikitolewa pale mtu anamcha nayo kweli? Cheki kule. Sasa kama nimeikuta kwenye maji wewe unataka niipate?
Unaona? Wale majamaa wanatafuta vitu wale. Cheki. Hizi ndio unaanzaga hivyo hivyo. Wewe ukibahatika kuingia kwenye duka la mtu hapo
Wakuja mlango. Mimi nakwambia wataingia ndani wanaiba.
lazima waibe.
Wanaiba.
Umeona sheli hapo palipo?
hadi saa 8 za usiku, lakini ilikuwa ni mvua ya kawaida. Tumefika na kujionea hali ilivyo katika eneo la Katesh. Mkuu wa wilaya ya Hanang Janet Mayanja amesema majeruhi wanapatiwa matibabu katika hospitali ya wilaya Tumaini. Naye mwenyekiti wa halmashauri Rose Kamili amesema zoezi la uokoaji bado ni gumu, kwani kuna maeneo mengi hayafikiki. Mafuriko hayo kutoka mlima Hanang yamevunja nyumba, mifugo imesombwa na kuharibu mali nyingi. Endelea kutufuatilia.
Sio poa mjomba, hii sio poa. Hii sio poa ndani ya Katesh.
Hali ya huku chini ni huku. Ni hoji, ni hoji, ni hoji, ni hoji.
Mbona hana hata bendera?
Rasi ana so rasi.
Ndio ile pale
Dasi rasi. Eh.
Yaani baada ya kuona vile nani kijiji kipate kitu cha mbele kwa hapo watu walikuwa hiyo, lakini hatukujua kwamba hizi chini hali hiyo hamna shida, ilikuwa hamna shida. Hapa hapo hapo. Unajua ndio mtu amekufa. Hii ndio hali halisi jamani, ya mvua za El Nino.
Pigeni picha.
Hizi ni zile meza za nani za sokoni. Vitu vya sokoni ndio. Hii gari yenyewe hii. Ile bike. Ile bike.